Ruka ruka mistari mingine, lakini ujumbe wangu utaegemea sana mistari yote hii 12. Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Hebu paza sauti, sema akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naomba rudia tena kwa sauti ya juu, sema mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 6 nitauruka, nitaenda mstari wa 10. Anasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani, anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Hawajapata kuiona kwa sababu hawajawahi kukutana na aliye na mamlaka na uwezo kama Yesu, lakini walipokutana naye wakaiona kwa mara ya kwanza. Na ujumbe wangu kwa siku yetu ya kwanza unasema mamlaka ya Yesu ya kusamehe dhambi. Mamlaka ya Yesu ya kusamehe dhambi. Nataka nikueleze leo kidogo uweze kuona vile ambavyo Yesu amebeba mamlaka ya ajabu ya kusamehe dhambi za wanadamu. Na dhambi ni tatizo kubwa sana ambalo limeutesa ulimwengu kwa miaka mingi sana. Ni tatizo ambalo hakuna mwanadamu yeyote wala mtaalamu yeyote ambaye anaweza kuiondoa dhambi. Wala hakuna dawa, wala hakuna sindano, wala hakuna kidonge, wala hakuna daktari mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi za wanadamu. Dhambi imesababisha watu wengi wameteseka tangu wakati wa Adamu walipokuwa pale kwenye bustani ya Edeni, wakaanguka, wakaacha sheria za Bwana, wakatembea katika mawazo yao. Walipodanganywa na shetani wakatenda dhambi, hali yao ikabadilika, mambo yakabadilika, dunia ikaingia giza, na kuanzia hapo dhambi ikaitesa dunia vizazi hata vizazi. Na kwa sababu dhambi ndilo tatizo mama ambalo limezaa matatizo mengine yote unayoyaona leo katika maisha. Baada ya dhambi matatizo mengine yakaanza kuzaliwa. Leo unapoona watu wanaumwa, ukisikia magonjwa mbalimbali yanaibuka kile itwapo leo, ujue kwamba chanzo cha magonjwa ni dhambi. Leo ukisikia watu wanakufa kila mahali, wanakufa mpaka madaktari nao pia wanakufa, chanzo chake ni dhambi. Leo ukisikia kwamba dunia imejawa giza, kila mahali ukienda ni giza, kila mahali giza limetanda, ujue kwamba chanzo chake ni dhambi. Dhambi imemtesa mwanadamu vizazi hata vizazi, mpaka maandiko yanasema kwamba toka mbinguni Mungu akachungulia duniani aone kwamba yuko mwenye haki hata mmoja amtafutaye Bwana, kwamba yupo asiye na dhambi. Mungu alipochungulia akaona hakuna hata mmoja, watu wote wameoza, wote wamepotoka. Mungu alipotazama akaona dunia nzima watu wameoza, watu wamepotoka. Kwa sababu ya pendo lake hakuweza kunyamaza kimya, kwa sababu ya pendo lake hakuweza kutulia, akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili kwamba aje hapa duniani kwa ajili ya kuibeba dhambi ambayo mwanadamu alishindwa Akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili kwamba aje duniani kuiondoa dhambi ambayo mitume na manabii hawakuweza kuiondoa. Yesu Kristo akazaliwa duniani kama mwanadamu wa kawaida. Maandiko yanasema kwamba alizaliwa kulia ng'ombe, mahali pa chini kabisa, pa kudharaulika kabisa. Yesu akazaliwa pale. Unajua Biblia inasema kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Akaacha enzi yote, akaacha utukufu wote aliokuwa nao, akakubali kunyenyekea kwa sababu ya pendo lake, akakubali kushuka, akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Na sababu za Yesu kuzaliwa, Yesu alizaliwa kwa lengo moja peke yake ambalo jioni ya leo nimekuletea mahali hapa. Yesu alizaliwa ili kwamba aipige dhambi, aiondoe dhambi katika maisha ya mwanadamu, maana peke yake ndiye mwenye uwezo na mamlaka na amri ya kuiondoa dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo alizaliwa ili kwamba aweze kuiondoa dhambi iliyokutesa na dhambi iliyonitesa. Biblia inasema kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza na mstari wa 21 kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili kwamba aweze kuiondoa dhambi ya mwanadamu. Alizaliwa ili amwokoe mwanadamu na dhambi zake. Kwa hiyo lengo la Yesu kuzaliwa, Yesu hajazaliwa ili aje kwenye maonyesho hapa duniani. Yesu hakuzaliwa aje kutembea tembea na kutalii hapa duniani. Kilichomleta Yesu duniani ni dhambi zako, ni dhambi zangu. Yesu akakubali, akazaliwa katika hali ya aibu, lakini lengo lake mwanadamu asiendelee kuteswa tena na shetani, mwanadamu asiendelee kuteswa tena na mapepo, mwanadamu asiendelee kuteswa tena na mizimu, mwanadamu asiendelee kuteswa tena na magonjwa. Yesu akazaliwa ili dhambi yako ipate kuondoka. Yesu akazaliwa ili magonjwa yako yapate kuondoka. Yesu akazaliwa ili mizimu inayokutesa isikutese tena katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Tumesoma hapa kwenye maandiko haya, Yesu alipokuwa duniani hapa sasa ameshazaliwa, akaingia kwenye mji mmoja ulioitwa mji wa Kapernaumu. Ule mji wa Kapernaumu ulikuwa ni mji ambao una sifa ya nguvu za giza, una sifa ya nguvu za uchawi, una sifa ya mizimu mingi sana. Yesu akashuka akaenda kwenye ule mji. Hapa tuliposoma aliingia kwenye mji ule kwa mara ya pili. Alipoingia kwenye mji, maandiko anasema baada ya siku kadha wa kadha, taarifa zikaenea, taarifa zikasambaa kila mahali kwamba mwanaume Yesu yuko ndani ya mji. Wale watu kwa sababu tayari walishajua habari zake, walishamuona. Maana mara ya kwanza alienda pale akatenda miujiza, akaingia kwenye masinagogi yao, akaponya waliopooza, akaponya wenye magonjwa yaliyoshindikana. Kwa hiyo alipokuja kwa mara ya pili tena, wakasikia ameingia, wakasema kama mwanaume Yesu yuko ndani ya mji, hatutaacha kwenda, tutaacha shughuli zetu, tutaacha miji yetu, tutaacha biashara zetu, tutaenda kumtafuta pale alipo, maana tunajua kwamba peke yake ni mtenda miujiza, peke yake ana mamlaka ya kusamehe dhambi, peke yake ana uwezo wa kutenda mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyatenda. Biblia inasema watu wakatoka kwenye kona mbalimbali za mji wa Kapernaumu wakajazana kwenye ile nyumba alipokuwa ameshukia Yesu. Na ukisoma vizuri maandiko anasema watu wengi wakajazana pale, wakaingia ndani alipokuwa ameketi, nyumba ikajaa, wakakaa kwenye mlango, mlango ukajaa, wakakaa mpaka nje, nako pia kukajaa.
Nampenda Yesu kwa sababu alipoona watu wamejaa pale, hakuanza kuwapa hadithi hadithi, hakuanza kuwachekesha chekesha tu. Alipoona watu wamejaa, maandiko anasema akawa akisema nao neno lake, akawa akisema nao neno lake. Yesu alijua ya kwamba nguvu ya uponyaji ipo katika neno, nguvu ya ukombozi ipo katika neno, nguvu ya uzima ipo katika neno. Kwa hiyo akasema nao neno lake. Wakati yuko pale anasema nao neno, watu wametulia wanasikiliza kama walivyoketi hapo. Katika jioni ya leo nataka nikwambie, mimi nimekuja hapa, sikuja na habari za ukoo wa Chanjarika. Ingawa habari za ukoo wa Chanjarika ni nzuri sana, maana ukoo wetu ni mzuri, lakini sikuja na habari hizo, na siwezi kusimama hapa nikahubiri habari za Chanjarika, maana bahati mbaya ni kwamba hata ningehubiri mpaka saa 6 usiku bado hazitakusaidia, maana habari za ukoo wa Chanjarika hazina mamlaka ya kuokoa. Nimekuja hapa jioni ya leo, sikuja na habari za dini yangu nzuri. Dini yangu ni nzuri sana na naipenda. Ningeweza nikahubiri habari zake hata mpaka saa 6 usiku, lakini bahati mbaya ni kwamba dini yangu haiwezi kukuokoa. Ndio maana siwezi kusimama hapa na kuhubiri habari za dini, maana dini haina mamlaka, haina uwezo, haina amri ya kuokoa mwanadamu. Nimekuja jioni ya leo wala sikuhubiria habari za mke wangu mrembo Sara, sikuhubiria habari za mke wangu Black Beauty Sara. Ni mrembo, ni mzuri, lakini siwezi kuhubiri habari zake hapa, maana bahati mbaya ni kwamba yeye hana mamlaka ya kuokoa, hana uwezo wa kuokoa. Hata ningekuhubiria habari zake nikakwambia kwamba ni mrefu, sijui amefanyaje, hazitakusaidia. Nimekuja mahali hapa jioni ya leo, nimezibeba habari za Yesu, habari za Yesu. Pepo yanatetemeka akiunguruma, wachawi wanafyata mikia, akiunguruma vibwengo vinarukaruka na kuungua moto, akiunguruma magonjwa yaliyoshindikana kama korona, kama si Ebola, kama kansa vinatoroka, akiunguruma mashetani yaliyosababisha watu wakapoza yanatoroka, akiunguruma ndoa zenye shida zinapona, akiunguruma matatizo ya kiuchumi yanaondoka. Yesu Simba wa kabila la Yuda ndiye niko hapa nitangaze habari zake. Haleluya, haleluya. Mtikise mwenzako, mwambie Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Mwambie tena yuko hapa. Mwambie sikiliza habari zake. Habari zake zinaokoa, habari zake zinaponya, habari zake zinaleta furaha, habari zake zinaleta amani katika maisha yetu. Na ndio maana hata kama umekuja mahali hapa jioni ya leo umejawajawa na huzuni, ukisikia habari za Yesu furaha yako itarejea mara. Kama umekuja mahali hapa magonjwa yamekulemea, ukisikia habari za Yesu magonjwa yatayayuka. Haleluya! Nakumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi kama wa 6 au wa 5, nilikuwa Zanzibar. Nilikuwa naendesha kongamano kubwa sana pale kwa Askofu Kaganga. Ile kongamano lilikuwa linajaza watu zaidi ya 1000 katikati ya wiki. Siku ya pili ya kongamano tuko pale mbele wakati wa sifa, ghafla nikageuza shingo, nikaona kuna watu wanaingia, alafu mmoja wao amembeba mtu mgongoni, mama mtu mzima amembeba, alafu wengine wamemshikilia. Wakaingia, wakapita, wakasogea, wakakaa pembeni ya kanisa. Walipokaa pale chini, ghafla Roho Mtakatifu akanisemesha, akaongea nami, akanambia, mwanangu Chanjarika, huyu mtu aliyeingia hapa amekuja, amepoza, ameletwa, hawezi kutembea, lakini atapona kwenye hii madhabahu na ataondoka akitembea. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Baada ya kusikia sauti ile, nikasema wow, hapa kuna kitu Yesu atafanya. Yesu mtenda miujiza yuko hapa, yuko hapa anatenda miujiza, na jioni ya leo yuko hapa, yupo Kwa ajili yako atakutendea. Jioni ya leo ni zamu yako. Hebu sema ni zamu yangu. Baada ya praise kuisha, unajua wakaniita. Niliposimama kwa sababu nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu na sikuwa na mashaka na sina mashaka na Yesu, maana nimemuona akitenda yasiyowezekana. Niliposimama kabla ya kuhubiri, nikasema, nikawaambia dakika chache zijazo kuna mtu nimemwona ameingizwa, amebebwa. Dakika chache baada ya neno ataondoka akitembea, ataondoka akikimbia. Watu wakanitazama hawaelewi sawa sawa, wakaona kama ukichaa ukichaa. Unajua imani wakati mwingine ni kama ukichaa. Nikasema potelea mbali, wanione kama kichaa, lakini namjua ninayemhubiri habari zake, namjua ninayemwamini kwamba anaweza kutenda yasiyowezekana. Haleluya! Baada ya kusema vile, nikawaambia mchukueni kule nyuma, mbebeni, mleteni, mwekeni kiti cha mbele kabisa hapa. Wakamchukua, na bahati nzuri nachokiongea hivi kimerekodiwa chote na kimerushwa kwenye mitandao. Hata ukiingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook Tumaini Chanjarika, ukasachi mwaka jana, utaiona video yote anavyoletwa, amebebwa, hawezi kutembea, utaiona anavyoongea, wanamleta mbele pale, wanamkalisha kwenye kiti, hawezi kaa, wanamshikilia, miguu inayumba yumba, akamshikilia. Nikawaambia mwacheni akae hapo asikilize neno kwanza, maana katika neno kuna uzima, katika neno kuna uponyaji, katika neno kuna kufunguliwa. Nikamwambia mwacheni asikilize neno. Baada ya neno nikasema sasa ni saa ya muujiza, sio kwa sababu Chanjarika yuko mahali hapa, ila kwa sababu Yesu aliyeshinda yuko hapa, Yesu aliyefufuka yuko hapa. Nikamwambia sasa ni saa ya muujiza. Tukaanza kuomba, wakamwinua mama, tukaanza kuomba naye, tuliomba, tuliomba, ghafla, hebu sema ghafla, nikaona nguvu ya Mungu ambayo sio ya kawaida ilishuka, nikaihisi kabisa katika mwili wangu. Ile nguvu ya Mungu ikanitoka, nikaona yule mama ametandikwa. Alipotandikwa akaanza kuzunguka kama pia. Yote hiyo iko kwenye video, anazunguka kama pia, akadondoka chini. Alipodondoka nikasema aha, kumbe hii kupooza sio ugonjwa wa kawaida, kumbe ni mapepo. Tukaanza kuyanyofoa, na najua mapepo kwa Yesu ni kitu kidogo sana. Tukaanza kuyanyofoa kwamba enyi mapepo, hatuwaombi kutoka, tunatoa amri hapa. Hatuombi mapepo kwamba yatoke, tunatoa amri, mnapenda ama hampendi, mnatoka. Haleluya! Tukakemea pale. Baada ya kukemea, akaanza kupata nguvu. Vijana wakamchukua wakampeleka kwenye chumba cha operation, wakaendelea kumfanyia operation. Mimi na Bishop Kaganga tukaondoka, tukaenda ofisini. Tumefika ofisini, hata dakika 5 hazijaisha, tukasikia kijana mmoja anakuja, anagonga, anasema, baba askofu, njoni muone maajabu. Yule mama ambaye aliletwa amebebwa, sasa hivi anarukaruka ndani ya kanisa, anakimbia, anazunguka kanisa, njoni muone maajabu. Tukatoka haraka haraka na Askofu Kaganga kwenda kuchungulia, mama anaruka kama mwanariadha, anacheza kama mwanariadha, miguu imepata nguvu, mikono imepata nguvu, mwili umepata nguvu, hali ya kupooza imetoweka katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ameshuka pale, ametenda mambo ya kushangaza, ametenda mambo ya ajabu. Na huyu Yesu ndiye jioni ya leo natangaza habari zake hapa, ndiye jioni ya leo na mhubiri mahali hapa. Yule yule hajabadilika, uwezo wake haujabadilika, mamlaka yake haijabadilika. Yuko hapa, nasema yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, atatenda, atatenda. Yule mama tukakaa naye pale, tukaongea naye, akatupa ushuhuda wa maisha yake. Amekaa kitandani muda wa kutosha, hawezi inuka, hawezi sogea, hawezi geuka, amekaa kitandani. Kumbe siku hiyo kuna mwanamke tu ambaye alikuwa na imani ya ukichaa ukichaa, akasikia kwenye matangazo, akasema kuna huyo mtu Nasikia amepooza, naenda kumbeba. Ndio akaenda akamchukua, wakamleta kwenye kongamano. Wamemleta mahali pale. Baada ya kupona aliletwa amebebwa. Kesho yake wamebebwa, akarudi nyumbani kwake akitembea peke yake. Na kesho yake kwenye kongamano, wakati ibada inaendelea, mimi sikuelewa kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kumbe yule mama amekuja kwenye kongamano na ndugu zake wengine, amevaa, amependeza, yaani huwezi fikiri ndio yule wa jana aliyekuwa amechoka mbaya, amesha meremeta na uso amepaka mpaka si ndio makeup mnaita, na uso umetengenezwa na nywele zake kachana sawa sawa, kavaa gauni lake zuri kabisa. Baada ya kusimama, kabla hajasimama, askofu kabla hajanikaribisha akauliza, akasema yule mama wa jana leo amekuja hapa, kama yupo akimbie mbele. Yule dada alikuwa amekaa nyuma kabisa ya kanisa, akachomoka katikati ya watu, na hata hiyo video pia ipo, anachomoka anakimbia, akapanda madhabahuni, anarukaruka, anasema tangu nimeombewa jana sijalala tena, kupooza imepotea, magonjwa yameondoka, mimi ni mzima katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda. Na jioni ya leo yuko hapa, nasema ni zamu yako, siku ya kwanza ni zamu yako, atatenda muujiza wa kukushangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akawa akilisema neno lake. Leo nitaishia hapa na kesho nitaanzia hapo, maana nataka niombe sana kwa ajili yako. Lakini Yesu akawa akilisema neno lake. Neno lake ni uzima, neno lake ni uponyaji. Kwa hili neno la Yesu mimi niliokoka miaka kama 30 iliyopita. Yesu aliniokoa. Mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi alisamehe dhambi zangu nikiwa kijana mdogo sana wa miaka 20. Wakati huo niko nasoma sekondari kidato cha 4, nimeanza kuvuta bangi nikiwa form 1. Hali yangu ikawa mbaya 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 mbaya. Nilifikia hatua mbaya mpaka nikilala asubuhi nikiamka nimejisahau kabisa. Yaani naamka asubuhi naanza kujishangaa, naweza nikajiangalia dakika 5 sijielewi, naona mkono unainuka, nasema hiki ni kitu gani hiki? Naona mkono mwingine unainuka, nasema kitu gani? Mguu unazunguka, nasema kitu gani hiki? Hali yangu ilikuwa ni mbaya. Baada ya dakika kadhaa nashtuka, ufahamu unanirudia, nasema kumbe mimi Tumaini Chanjarika. Alafu naanza kulia, naenda naoga, navaa nguo zangu za shule, naenda kituoni. Nakumbuka nilikuwa naishi Kigogo, Dar es Salaam. Nikifika kituoni pale, miaka hiyo usafiri wa shida, nakuta kituoni watu wamejaa wengi kuliko nyie mlioko hapa. Nakuta watu wazima, wazima kabisa kama nyie hapa. Alafu jambo la ajabu, bangi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Nikiwatazama watu wazima dakika kama 3-4, naona ghafla sio watu wazima tena, naona ni vitoto. Nasema my God, hili gari lilokuja hapa likachukua watu wazima likashusha watoto, mbona sijaliona? Hawa watu wazima wameenda wapi na watoto wamekujaje hapa? Yanaona watu wazima wamebadilika, wamekuwa vitoto, vitoto vidogo kabisa ya. Sasa nilipookoka baadaye ndio nikagundua, ndio maana wavuta bangi, bangi ikishambangua wanakuaga na fujo sana. Maana bangi ikishapanda kichwani hapa, anaona hata mabausa, anaona kama ni watoto. Ndio unakuta bangi imepanda, anataka apigane na watu 20, anataka apigane na mabausa 20. Anasema oya, nitawaua nyie, oya, oya, nitawashika nyie, oya, nitawapiga nyie. Yaani bangi imembagua, anaona mabausa kama vitoto. Matokeo yake anapigwa, anangolewa meno, anavuta miguu, kwa sababu anapigana na watu wakubwa akifikiri ni watoto. Hali yangu ilikuwa ni mbaya, nilifikia hatua hiyo. Baadaye nikikaa tena pale kituoni, naona tena ghafla wale watoto tena wamegeuka tena wamekuwa watu wazima. Dhambi ni mbaya. Alafu basi linakuja, napanda basi naelekea shuleni. Nilikuwa nasoma Lugalo Makongo Sekondari, kipindi hicho inaitwa Lugalo, shule ya kijeshi. Nafika pale, nilikuwa napenda kukaa nyuma kabisa.
Nikikaa nyuma, mwalimu anaanza kufundisha, anaandika ubaoni kwa lugha ya Kiingereza. Akiandika mimi nimekaa kule nyuma, bangi zinaanza kuzunguka, kichwa kinaanza kuzunguka, bangi zinaanza kuchanganya. Zikichanganya naona maandishi, mwalimu anaandika Kiingereza, lakini ghafla maandishi yanageuka yanakuwa ya Kichina, sio Kichina, Kiarabu si Kiarabu, yani sio Kiingereza. Alafu ghafla namkuta mwalimu anaandika ubaoni, ni kama anashuka na kupanda, anashuka na kupanda. Mimi nimekaa nyuma kabisa, alafu ghafla pia wanafunzi wenzangu waliokaa mbele yangu nakuta nao pia wanashuka na kupanda. Yaani hawasimami, lakini kama wanabonyea na kuinuka, wanabonyea na kuinuka. Bangi imeshachanganya kwenye kichwa. Hali yangu ilikuwa ni mbaya. Ndio maana nikimhubiri Yesu kama kichaa, msinishangae. Najua alikonitoa, najua alikoniokota. Aliniokota katika tope la dhambi. Leo niko hapa natangaza habari zake. Ni kwa neema yake, ni kwa upendo wake. Leo niko hapa nasema Yesu ni Bwana, nasema Yesu ni Mwokozi, nasema Yesu anaokoa. Baada ya kuona hali mbaya, nachukua begi langu naweka mgongoni, natoroka. Sasa bangi ikishaanza kuchanganya, nikitoka nje, hayo maisha nayachukia, nikiyakumbuka nalia mwenyewe. Nikitoka nje natembea mahali pamenyoka, hata kama kuna lami, lakini sasa bangi ile inasababisha sioni tena lami imenyoka, naona ardhi inaenda hivi kama matuta, inaenda hivi, inaenda hivi. Kwa hiyo automatic natembea mwendo wa tennis, mwendo wa kudunda. Unajua mwendo wa kudunda asili yake ni huko nyewe vijana acheni kuiga huo mwendo. Bangi imenibangua, paliponyoka hivi naona kama kuna matuta, kama kuna matuta. Sasa kama kuna matuta, automatic unatembea ukiruka matuta. Sasa mwendo ni hivi, unatembea kama mwendo wa kudunda. Ndio unakutana wavuta bangi barabarani, watumia madawa kulevya, anatembea kama mtu anayefanya mazoezi, huko bega moja limeinama hivi. Unafikiri kwamba ni design. Mwenzako akiangalia anaona matuta, anaruka matuta. Hali yangu ilikuwa ni mbaya, lakini asante Yesu. Siku moja nakumbuka nikatoroka darasani nikakimbilia Mnazi Mmoja. Wakati niko Mnazi Mmoja pale na hangaika hangaika, nikasikia sauti kama hii hapa, watu wakiimba kama wana praise walivyokuwa wanaimba. Nikasikia MC akasimama akasema, Yesu yuko hapa, kama umeteswa na dhambi njoo, Yesu anasamehe. Kama umeteswa na madawa ya kulevya, bangi na sigara, Yesu yuko hapa, atakusaidia. Niliposikia nikasema, kama Yesu anaweza kunisaidia, ngoja niende. Nikaondoka na mwendo wangu wa kudunda, nikafika kwenye mkutano, nikakaa nyuma kabisa, nimevaa vinguo vyangu vya shule, begi mgongoni, buti nzito, utafikiri amevaa babu wa miaka 80. Nimeivaa buti kali, yani buti imezidi hata mguu, na nimeivaa ndio natembea na kidunda, najiona mjanja, najiona kwamba ninajua, kumbe naungua jua. Hali ilikuwa ni mbaya. Nikakaa kule nyuma. Baada ya sifa, wakamkaribisha mwanamke mmoja, mama wa Kinyakyusa, anaishi Marekani lakini alikuja Tanzania kutangaza habari za Yesu. Mama wa Kinyakyusa, wanawake mpo jamani? Amina. Yule mama akasimama na sauti lake la besi akaanza kutangaza habari za Yesu aliye hai. Nakumbuka katikati ya ujumbe wake nikasema, namtaka huyu Yesu, namtaka huyu Yesu. Mwishoni kabisa alipoita watu kuja mbele kuokoka, nilikuwa wa kwanza, nikaombewa miaka kama 30 iliyopita. Baada ya kuombewa, Yesu akanisamehe, Yesu akaniponya, na kuanzia pale sijawahi kujisahau tena. Kuanzia pale sijawahi kuona watu wazima wamekuwa watoto tena. Kuanzia pale sijawahi tembea barabarani nikaanza kuona barabara imekuwa na matuta. Sijawahi tembea mwendo wa tenesi tena. Kuanzia pale Yesu akanigeuza, Yesu akanigeuza, Yesu akanibadilisha. Na ndio maana niko hapa, ninajua hakika kwamba hata wewe kama uliteseka, leo atakugeuza, leo atakusaidia, leo atakuponya. Lakini jambo la msingi, kubali sasa, kubali sasa. Nasema Yesu, nakutaka ubadilishe maisha yangu. Yesu, nimechoshwa na dhambi, nakutaka unisaidie.
Nataka niseme tena, yuko hapa. Narudia tena, yuko hapa. Nasema tena kwa sauti, yuko hapa. Nasema yuko hapa, anataka akusaidie. Hebu simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako. Mwanaume, Yesu yuko hapa, anamsubiri mtu aliyechoka.